Katika eneo la Bar Anyali ambapo katibu katika wizara ya ustawi wa viwanda Juma Mukhwana aligawa mbegu za pamba kwa wakulima zenye thamani ya shilingi milioni 14. Katibu huyo alitangaza kuwa wizara hiyo itajenga kiwanda cha kuchanua pamba katika eneo la Bar Anyali kwa gharama ya shilingi milioni 14.
So sio kazi kidogo, pigia makofi wale wametuletea. Kwa ile mbegu tutapeana hapa ni 3800 tons, kilos sorry, worth 14 million. So ni kazi kubwa.
Mukhwana alisema serikali imejitolea kuimarisha maisha ya wakazi wa eneo hilo na akawahimiza wakulima wakumbatie kilimo cha pamba.
Letu ni kwamba turudishe mambo ya pamba kwa kupanda. Vile mbunge amesema, sisi wote hapa tumevaa nguo, lakini hii nguo tumevaa yote ni imported. Hii material tunatoa nje, so inaleta aibu. Kwa nini tuvae material ambayo sio yetu? Kwa sababu
Jitosa katika kilimo cha pamba watapewa mbegu na madawa ya kunyunyuzia bila malipo kwa sababu kuna soko tayari kwa zao hilo.
Dawa utapewa, na leo vile nimekuja hapa, nimekuja na wenye kununua pia wako hapa, so wanakuambia panda mbegu ndio hii, dawa watakuletea, na ikiwa tayari watanunua kwako. Si kazi inakuwa rahisi? Kwa hivyo tushikane, tuhakikishe ya kwamba kwa sababu soko iko tuone vile na hii shamba ambayo
Alisema serikali yake imejitolea kuwasaidia wakulima wa pamba, akiongeza kuwa ni sharti kaunti hiyo ikuwe na angalau zao moja la kuuzwa katika nchi za nje.
Inafuka inaenda huko Samia, huko Mrwanda, ndio ifanye ginning. Tumeelewana na mheshimiwa ya kwamba kwa hii shamba ambayo tumesimama tunakuja kujenga ginnery kupitia kwa Ministry ya Industries. Mnipe makofi kwa hiyo. Na tukishatengeneza ginnery, tutakuja tutengeneze ka factory kidogo ya kutengeneza sabuni, factory kidogo ya kutengeneza, unajua kwa pamba unaweza toa pamba, unaweza tengeneza sabuni, unaweza tengeneza mafuta, unaweza tengeneza animal feed. So,
Hata hivyo, Orengo alisema wakulima wanapaswa kuzingatia kilimo cha kisasa ili kupata mazao bora.
At all in a modern economy if you are going to undertake our agriculture in the old traditional way. We must modernize farming to the best of our ability.
Mbunge wa Ugenya David Ochieng alipongeza serikali kwa kujenga kiwanda hicho katika eneo bunge lake ili kuwanufaisha wakulima.
We know that you mean well for this region. We know that the government of Kenya means well for the whole country. And that's why I want to thank the minister and the PS and the president for saying that he will run this country as a Democrat. That whether you voted for him or not, development will be given regardless of where you vote. I'm happy to announce that because of our engagement so far, we will ensure that in the next one year, we have more than 6,000 farmers of cotton in Ugenya constituency.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.